Ndugu zangu, asante. CCM oye! Ndugu zangu, mengi yamesemwa makubwa, wabunge wamesema, mkuu wa mkoa na katibu mkuu mstaafu amesema, na kila aliyepata nafasi ya kusimama amesema mengi, lakini yote yamenipa faraja kwamba kweli serikali imeitendea haki Songwe kwa ujumla wake, tunapata faraja. Nimetoka Tunduma na pale nilisikia yaliyotendeka Tunduma na Momba, lakini nilikuwa nawaona wabunge wanavyojidai kwa, yani wanajivuna kwa maendeleo yaliyofanyika Tunduma. Nikaambiwa wao ndio mfano wa kujenga mashule ya ghorofa na mahospitali ya ghorofa. Lakini nimekuja Vwawa, nimesikiliza na majimbo mengine, maendeleo ni tele kwa tele. Nikawa namsikiliza Kasekenya, Mheshimiwa Kasekenya alivyokuwa akitamba na miundombinu yake Ileje, na nikasema isingekuwa hivyo ningemwambia hanifai kwenye wizara nilomweka, lakini kaitendea haki Ileje. Ni matumaini yangu atasimamia na maeneo mengine ya Songwe kazi ile ile ifanyike. Sasa mimi kama nilivyosema, kwangu ni faraja kwamba mambo makubwa yamefanyika. Nataka niseme mambo madogo sana. La kwanza, la ndugu yangu Mkondia, yale mambo ya ujenzi wa barabara Mlowo Kamsamba, hiyo barabara inakwenda kujengwa, haina shida, inakwenda kujengwa. Lakini ombi lake la pili ni mbolea, na akasema haijaingia bado. Hasa nilikuwa na cheki na waziri wa kilimo kaniambia yafuatayo. Pepo na vumbi. Ni upepo, nikisema unaingia unanipalia. Asante. Ameniambia yafuatayo kwamba mbolea tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Mbolea ya kupandia tumbaku ile wanasema nini? Imeshaingia, bado kusambazwa. Na mbolea ya kupandia mazao tayari imeshaingia, bado kusambazwa. Kwa hiyo mbolea ruzuku itaendelea, ipo, bado kusambazwa, lakini ipo. Lakini vile vile nataka niwapongeze wakulima, wakulima wote wa Tanzania, lakini hasa mikoa inayozalisha mazao ya chakula. Mwaka huu Tanzania imekuwa ya pili kwa uzalishaji wa mazao hasa mahindi. Nadhani yalikuwa hayo tu ya kuwatolea maelezo. Linalofuata sasa hivi kwa upande wangu ni kuomba kura, kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa hali niliyoiona hapa ndani ya mkoa wa Songwe, sidhani kama natakiwa kuomba kwa nguvu vile, lakini kwa sababu ndiyo kazi iliyonisimamisha, sasa nataka nianze kuomba kura. Ndugu zangu Wanasongwe, Chama cha Mapinduzi tunasimama kuomba kura kwa sababu mbili kubwa, kwamba tumeweza kutekeleza maendeleo ya nchi hii na tutaweza. Tuna nguvu zote, tuna nguvu ya kifedha, tuna ari ya kufanya kazi na tuna sababu zote ambazo zinatufanya tuwatumikie wananchi. Na ndio maana kwa kujiamini kabisa tunakuja kwenu kuomba kura. Tupeni kura, tuendeshe nchi hii miaka 5 ijayo